Rais wa Marekani Donald Trump ameamua kuiuzia Ukraine silaha za kukabiliana na makombora ya Urusi pamoja na kushambulia pia vikosi vya Urusi. Vifaa hivi vitalipiwa na nchi za Ulaya. Lakini sasa haya ni mabadiliko makubwa katika msimamo wa Trump dhidi ya ushiriki wa Marekani katika vita vya Urusi na Ukraine. Nimefedheheshwa sana na Rais Putin kwa sababu nilidhani kwamba tungekuwa tumefika makubaliano miezi miwili iliyopita, alisema Trump wiki iliyopita. Kwa muda mrefu Trump amekuwa akilaumu utawala wa mtangulizi wake Joe Biden kwamba ulichochea zaidi vita hiyo, uliidekeza Ukraine kwa kuipa silaha nyingi hata kuifilisi akiba ya nchi ya Marekani. Trump ameelekeza lawama zake pia kwa Rais Volodymyr Zelensky na nchi za Ulaya kwamba hawakuchukulia kwa dhati suala la kusitisha vita, kuokoa maelfu ya wanajeshi wanaouawa kila siku na hatari ya kuipoteza nchi ya Ukraine kwa Urusi. Lakini sasa nitakukumbusha kitu kimoja kwamba mwanzoni mwa vita ya Ukraine wakati wa utawala wa Rais Joe Biden, Marekani ilikuwa msaada mkubwa sana kwa silaha kwa upande wa Ukraine, lakini tangu kuingia kwa Trump, uswaiba wake na Putin ulipunguza kasi ya misaada. Sasa nitamnukuu kile ambacho Trump alisema: unacheza na vita ya tatu ya dunia. Trump alimwelekeza Zelensky mwezi Februari alipokwenda kumtembelea ikulu ya White House, akiongeza kwamba Zelensky ameshindwa kuiheshimu Marekani kwa msaada mkubwa ambao hakuustahili. Wakati huo Trump akiwalaumu wote hawa, alikuwa na matumaini makubwa na Rais Vladimir Putin wa Urusi, ambapo pia wachambuzi wa vyombo vya habari kadhaa vya Marekani vilienda mbali hata kudai kwamba Trump alikuwa anampenda Putin na kwamba alikuwa shabiki yake. Tofauti ya desturi ya viongozi wengi wa Marekani huko nyuma, Trump amewahi kumsifu Putin kama mtu mwenye akili sana na mjanja. Mara kadhaa ameelezea uwezekano wa kuwa rafiki yake wa karibu. Nitamnukuu: nadhani naweza kuelewana vizuri sana na Vladimir Putin, nahisi hivyo tu, alisema Trump mwezi Julai mwaka 2015, muda mfupi kabla hajaanza kampeni zake za urais. Wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka jana, mara kadhaa Trump alijigamba kwamba akiingia madarakani hayatapita masaa 24 atakuwa ametatua mgogoro wa Urusi na Ukraine. Mwezi Januari, Trump alisema kama angekuwa madarakani wakati wa Joe Biden, hiyo vita hata isingeanza kabisa. Hii imekuwa kinyume na misimamo ya viongozi wengi wa Marekani. Nchi hiyo na Urusi imekuwa na uhusiano wa kuviziana, na sasa dhidi ya viongozi wake Vladimir Putin wamekuwa wakimuona kama dikteta anayetesa na kuwadhuru wapinzani wake na asiyependa demokrasia kwa wananchi wake kwa ujumla. Marekani na hata Ulaya pia imekuwa inaamini kwamba anachokitaka Putin kwa nchi ya Ukraine ni kuiweka chini ya himaya ya Urusi na hata kuufufua umoja wa nchi za Kisovieti. Sasa nitakuja kukuelezea pia vizuri kuhusiana na umoja wa nchi za Kisovieti, inawezekana pia ukawa umesahau. Lakini sasa nakuleta mpaka hapa ambapo Trump amekuwa akimuona Putin kama mtu asiyeeleweka tu na kwamba yeye anajua namna ya kuhusiana naye kupata matokeo yatakayonufaisha maslahi ya Marekani. Kwa ujumla, Trump anasifiwa angalau kwa kuanzisha mazungumzo ya kutafuta amani katika mgogoro huo kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, Putin ameonekana kupiga chenga kufikia makubaliano ili kusitisha makubaliano. Kwa mfano, Urusi ilikubali mapendekezo ya awali ya kusitisha mapigano yaliyotolewa na Trump mwezi Machi mwaka huu, lakini iliweka masharti kwamba nchi za Magharibi zisitishe msaada wa vifaa na intelijensia kwa Ukraine.
Mara nyingine Urusi ilikubali kufikia suluhisho la mgogoro huo, lakini ikatoa masharti kwamba mzizi wa vita hiyo ushughulikiwe. Changamoto ni kwamba mtazamo wa nchi za Magharibi na Urusi juu ya mizizi wa mgogoro huo unatofautiana kabisa. Wakosoaji wa Urusi walikuwa wakisema kwamba chenga hizi ambazo Putin alikuwa anapiga, alikuwa anacheza na muda kujiimarisha kijeshi na kuishambulia Ukraine. Hata hivyo, Trump alikuwa ana matumaini kwamba angepata namna ya kushawishi ama kuishawishi ama kumshawishi Putin kusitisha vita, hasa kupitia makubaliano ya kibiashara. Baada ya danadana zote hizi, inaonekana kabisa kwamba Trump amegundua kwamba Putin si mtu aliyekuwa anamdhani. Kisha akamzungumzia kwa kusema kwamba nimefedheheshwa sana na Rais Putin, nilidhani alikuwa mtu anayemaanisha anachosema. Mchana atazungumza kwa maneno mazuri sana, halafu usiku atawapiga mabomu watu. Hatupendi vitu vya hivyo, anasema Trump. Trump sasa ameipa Urusi siku 50 kuhakikisha kwamba inafika makubaliano ya kusitisha mapigano au la itaongezea ushuru wa biashara mara 100. Si watu wengi wana matumaini kwamba Urusi itafikia makubaliano kufikia mwisho mwa Agosti. Badala yake, wengi wanaamini kwamba Putin atatumia muda huu kujijenga kijeshi na kudhoofisha Ukraine. Jina langu naitwa Jimson Natson, usiache kusubscribe na kuturn on alama notification. Nimekwambia kwamba nitakuletea ama uchambuzi ama maelezo zaidi kuhusiana na umoja wa nchi za Kisovieti. Upoje? Unafanya kazi gani? Dhumuni lake ni lipi? Usiache kuendelea kufuatilia kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.